Mara nyingine tena tumekutana mtazamaji wa UKC TV kupitia kipindi hiki chako pendwa cha BBS. Na leo stori kubwa ni kumuhusu bondia kutoka Tanzania Dullah Mbabe. Mashabiki na wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi, hususan na mimi pia, tumekuwa tukijiuliza ni lini Dullah Mbabe atapanda ulingoni tena kuona mapigo yake tofauti tofauti, kwa sababu hapa katikati kulikuwa kuna mapambano kadhaa ambayo ilibidi acheze, lakini kutokana na sababu mbalimbali zikapelekea pambano hilo ama mapambano hayo kutochezeka, ambapo hivi juzi kati alibidi apigane na bondia kutoka South Africa akitambulika kwa jina la Katompa ili kulipa kisasi. Ulikuwa ni usiku wa kisasi, lakini kwa sababu za hapa na pale Katompa akashindwa kufika nchini Tanzania kutokana na sababu za kiusafiri. Pia inasemekana alipata injury akiwa mazoezini kujiandaa kupanda ulingoni na Dullah Mbabe. Mapromota wakamtafuta bondia mpinzani ambaye kutoka jirani kwetu nchini Kenya akitambuliwa kwa jina la Onyango, lakini pia naye kulikuwa kuna changamoto ya weight, walipishana weight, hivyo kwa sababu hizo ikapelekea pia kwa mara nyingine pambano hilo kughairika. Hivyo sisi kama wadau wa ngumi na media mbalimbali tuna hamu nadhani ya kumwona Dullah Mbabe akipanda tena ulingoni. Lakini sasa nikwambie, kupitia kampuni ya Tosh Cargo visiwani Zanzibar wameamua kuandaa pambano ambalo atapigana Dullah Mbabe kutoka Tanzania bara na bondia kutoka huko huko kutoka visiwani Zanzibar akitambulika kwa jina la Banja. Na mara hii Dullah amejipanga vilivyo, kwa sababu watu wengi tunafahamu uwezo wake akiwa anapanda ulingoni. Alisema ya kwamba ameiomba serikali ya Zanzibar ivumilie kwa kichapo atakachomwangushia raia wao kutoka visiwani humo, isije tena ikafungiwa mchezo wa ngumi. Mimi nisiwe mwingi wa maneno, twende kusikia yeye mwenyewe Dullah Mbabe jinsi ambavyo alitoa tambo zake kuelekea katika pambano hilo la tarehe 27 visiwani Zanzibar, na hivi ndivyo ambavyo amefunguka.
Ndio maana Kiswahili maana yake nini? Asalamu alaikum. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama. Napenda kuishukuru Toshi wa kisapoti, ila shukrani zangu za dhati sana ziende kwa Azam Media, kwa sababu bwana hawa Azam hawa ukipigwa usiku asubuhi inajulikana, ukishinda usiku asubuhi imejulikana, yani papo kwa papo. Sasa tunakwenda Zanzibar, meta tuambe Toshi, mmeweka mbule sinji,
Za kutosha.
sawa, basi tukutane Zanzibar, kwa sababu unajua sasa hivi bondia wote Tanzania hataki kupigwa, kwa sababu ukipigwa inajulikana kama umekula kichapo. Tena na magazeti, makatuni, wala utaitiwa kila different design. Sasa hakuna bondia bwana anataka kupigwa. Hivi mpinzani wangu jina lake anaitwa nani? Eti
Musa Banja.
Musa Banja. Haya, nakuja ndugu yangu Musa Banja. Tukutane tarehe 27 uwanja wa Maimai, si ndio eh?
Mau.
Mao Zedong.
Maumau. Namshukuru Mwenyezi Mungu na naomba tu serikali ya Zanzibar muvumilie kitu kitachotokea tarehe 27 huu mwezi wa 8 pale, msije mkakifungia tena ngumi tena, kwa sababu sasa hivi bwana hakuna mtu atakayekubali kupigwa, kwa sababu ukipigwa unachekwa. Sasa kwa nini nisichekwe na mkanda mtu? Kwa hiyo tukutane Zanzibar. Asante.
Kiboko ya wageni.
Asante. Kwa kipekee kabisa.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.